Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo tunakwenda kupokea maarifa ya neno la Mungu. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya imani. Ningependa awali yote tumuombe Mungu atusaidie kusikia na kuelewa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuadhimisha na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya majira haya mazuri ambapo tunakwenda kujifunza kwa habari ya imani. Wewe ndio mwanzilishi imani, na wewe ndio unaweka imani ndani yetu, na wewe ndio unatusaidia, kwa sababu kwa imani hiyo tunakupendezesha wewe, tunatembea na wewe. Na basi tunakukaribisha ukatie maarifa ya imani katika wale wanaokusikia, maana neno lako ndilo linatupa nguvu ya kuwa na imani na kuishikilia imani. Karibu Roho Mtakatifu unayewapa watu uvuvio na nguvu ya kuweza kuelewa, maana wewe usipotufunulia hatuwezi kuelewa. Tufunulie kwa habari ya imani, niwezeshe, nitie mafuta kufikisha ujumbe kwa kadiri ya kipawa na karama uliyouachia ndani yangu juu ya watu hawa, wakapate kujengwa na mwili wa Kristo ukapate kuimarika, katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Basi nikukaribishe katika somo zuri la imani. Nitapenda tuende kusoma kitabu kile cha Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Tutasoma mistari kadhaa, tutakwenda mpaka mstari ule wapata wa 6. Ninaomba nianze kusoma. Nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu alishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Waebrania ile sura ya pata ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza, ndiyo sehemu pekee katika Biblia Takatifu inayotoa tafasiri ya neno imani. Na katika hii sura ya 11 na mstari wa kwanza inaonyesha imani katika maeneo makubwa mawili: mambo yanayotumainiwa, yanayotarajiwa na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani imekaa katika hizo sfia mbili, katika hayo maeneo mawili, mambo yanayotarajiwa na pia mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunapoiongelea imani, tunajikita zaidi hapo katika mambo yanayotarajiwa na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu anaposema mimi na imani, ujue ana tarajio la jambo fulani katika kitu ambacho hakionekani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitoe mfano mrahisi ambao unaweza kufanya uelewe zaidi. Mfano, unatamani uwe na nyumba ya kupangisha, yani apartment, lakini bado haujapata kiwanja, hauna fedha ya kujenga, lakini unaamini mwakani mwezi wa kwanza utakuwa umeikamilisha kuijenga. Unachoanza kufanya, kwa sababu una imani, unatafuta wateja watakaokaa kwenye nyumba utakayoipangisha mwakani mwezi wa kwanza. Kwa kawaida kabisa, kwa kibinadamu, watu watakuhesabu wewe umechanganyikiwa, kwa sababu hata kiwanja hauna. Iwezekanaje wewe utafute wateja wa kukaa kwenye nyumba utakayoijenga January next year? Hiyo itawashangaza wengi, lakini kimungu wewe uko sawa. Ndio maana nasema imani ni kuwa na hakika, is an assurance, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu hawaoni nyumba, lakini uwe na uhakika utakuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa imani inajikita zaidi kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio linasababisha imani ingie na kwa mtu. Kwa hiyo imani ni neno ambalo tunaliona zaidi kwenye Waibrania, linaelezwa kwa moja kwa moja kwa habari ya imani na tafsiri yake. Lakini sasa nataka tufanye uchambuzi ufuatao kwa habari ya imani. Kwanza, Mungu mwenyewe ahadi zake Zinaonyesha ufunuo kuhusu hayo mambo mawili niliyoelezea hapa. Jambo la kwanza ni vitu ambavyo tunavitarajia. Jambo la pili ni vitu visivyoonekana. Kwa hiyo sasa kitu kinachofanyika, tunavileta pamoja, vinatengeneza ufunuo na uhakika katika moyo wetu kwamba tutavipokea na tutavipata hivyo tunavyovitarajia. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kweli ambayo inasababisha imani ijengeke ndani yetu, na sio tu wazo, bali ni halisi, ni ukweli halisi. Ndugu yangu katika Kristo, watu wametumia gharama kubwa sana kupata uponyaji kwa sababu hawajajifunza kujua nini imani maana yake na jinsi gani imani inavyotenda kazi. Iko hivi, neno la Mungu linajitosheleza kama lilivyo, halihitaji kusaidiwa, halihitaji chumvi, mafuta, kitambaa wala chochote. Neno la Mungu linaponya kama lilivyo lenyewe, na neno la Mungu lina nguvu. Na nitapenda nikusomee katika kitabu kile cha Waebrania. Nisome kitabu cha Waebrania uone uwezo wa neno la Mungu kwenye maisha ya mwamini. Neno la Mungu lina nguvu. Ile sura ya pata ya 4, Waebrania sura ya 4, napenda nisome hapo ulisikie uwezo wa neno la Mungu kwenye maisha ya mwamini. Uwezo wa neno la Mungu. Waebrania sura ya 4, nitakwenda kusoma. Analielezea neno la Mungu jinsi lilivyo na uwezo wa kipekee, uwezo wa kutenda mambo makubwa. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 imeandikwa, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa kama neno la Mungu lina nguvu, kwa nini tulisaidie kwa kutumia chumvi, kutumia mafuta? Sina ugomvi na watu wanaotumia chumvi na mafuta, wala siko tayari kusema, lakini nasema kwamba neno la Mungu linajitosheleza, na neno la Mungu ndilo linazaa imani ndani yetu. Na ndio maana hata watu walipomfuata Kristo ili awaponye, aliwauliza, je, mnaamini? Kwa sababu imani ndio mkondo wa kupitisha miujiza, ndio mkondo wa kupitisha baraka za watu wa Mungu, ndio mkondo wa Mungu kuwapa vitu vyao, ndio njia pekee. Na hata Mungu alipokuwa anaumba, aliumba kwa imani katika neno. Alisema milima ikatokea, alisema wanyama porini wakatokea, alisema anga likawepo kwa neno. Kwa neno. Neno lina nguvu, neno lina nguvu, neno limejitosheleza, neno ni Mungu mwenyewe. Na Yesu Kristo anajifunua kwetu kama neno. Anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Pasipokuwa huyu hakuna kitu chochote kilichoweza kufanyika. Anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Neno la Mungu, neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu ya kusababisha vitu ambavyo haviwepo vikawepo. Neno la Mungu ndilo linasababisha vitu vikatokea, linaumba, na tumepewa hilo, na ndilo linatengeneza imani ndani yetu. Nataka kukuambia jambo moja. Kumbuka imeandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari ule 21, anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako, na hawa upendao watakula matunda yake. Uzima uko katika neno, na unatamka, unapotamka vitu vinakuwa. Mungu alitamka vitu vikatokea. Haijalishi unatamka nini, katika imani unapotamka vitu vinakuwa ni halisi. Mara ngapi umetambua siri hii kwamba unapotamka vitu katika ulimwengu wa roho vinakuwa ni halisi, vinakuwa ni halisi, sio bure, kwa sababu ya nguvu ya imani. Mungu wa mbinguni, ninaomba aichipushe imani ya kweli kupitia neno, maana neno la Mungu ndilo linatuweka huru mbali na kila usumbufu na maonezi na magonjwa na vitu vyote. Kuna watu wanaishi katika laana kwa sababu hawajajua uwezo wa nguvu ya neno la Mungu ambalo linazaa imani ndani yetu. Na Yesu akaulaani ule mtini. Alipolaani, wanafunzi wakaja wakamshangaa, wakamwambia, Mwalimu, Mwalimu, ule mtini ambao uliulaani siku ya jana umekauka. Nataka kusema neno lina nguvu. Alisema maneno ya Yesu yote aliyosema alisema kwa imani. Unataka ukiongea, ndugu yangu, Fungua kinywa chako kwa imani, sema kwa imani, waza kwa imani, tenda kwa imani. Imani, unapofanya kwa imani unampendeza Mungu, na pasipo imani huwezekani kumpendeza Mungu. Ishi kwa imani, tembea kwa imani, kula kwa imani, amua kwa imani. Roho Mtakatifu akusaidie. Nataka nikuombee ili Mungu akusaidie, imani ya kweli ichipuke ndani yako, uwe mshindi juu ya hali zinazokuja kwako kwa kutumia imani. Imani ni silaha, imani ni ngao ya kutuliza mishale yote yenye moto dumu shetani. Yumkini kuna mishale mingi ya magonjwa, mishale mingi ya uharibifu imekuja kwako, maana umekosa ngao ya imani na mambo yamekuwa hivyo yalivyokuwa sasa. Katika jina la Yesu, Baba, ninakuja mbele za uso wako nikimsogeza mtumishi wako ambaye anasikiliza kwa habari ya imani, maarifa yakampate, ikachipuke ndani yake kama vile mbegu ya haradali ilivyo ndogo sana, na ndivyo inavyoikuwa na kuwa mti mkubwa, ndivyo imani ikachipuke ndani ya mtu huyu, ikaote Bwana, ili akaweze kuzaa matunda na hayo matunda yakapate kukaa, akawe sababu na majibu ya watu wengi, akawe majibu ya mambo yake na familia yake na watoto wake na mke wake. Imani ya kweli katika neno la Mungu ingie ndani yako na ilete mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuendelee kufuatishana katika series ya masomo haya ya imani. Asante sana na karibu.